Sababu ya kunipiga hivi kwa sababu walikuwa washafanikiwa kuchukua TV. Nilipata sauti kubwa ya kuita wezi, wezi.
Mama akasemaje, kuna kitu hapo inabidi tukitoe hapo nje kidogo ili mlango tufunge vizuri. Wakati najitahidi nasikia sasa mama anachokisema kwamba
Kwa sababu ni tukio la ndani ya dakika 3 hata 5 hazizidi, tayari walikuwa washachukua TV na wanatoka nayo nje.
Mchana hii wakachungulia hapa, chungulia ndani.
Na ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Richard Bukosi, nyuma ya kamera nikiwa na Isa Mnali wa Global TV Online. Sakata la machafuko ya Panya Road bado linaendelea kutikisa mitaa kwa mitaa katika jiji la Dar es Salaam, na hapa tuko maeneo ya Mabibo Useshe ambapo vijana hao usiku wa kuamkia jana tarehe 6 wamevamia kwenye nyumba moja maeneo haya na kuwakata kata watu mapanga. Lakini mimi sina mengi zaidi, niko na mmoja kati ya majeruhi hapa ambaye atajitambulisha jina lake na kutuelezea ilikuwaje. Karibu dada, anza na jina lako.
Asante. Kwa majina naitwa Justina Pascal John, ni mkazi hapa Mabibo. Yes.
Hebu tuelezee nini kilitokea.
Sina detail kamili zote, lakini tu ninachokumbuka kipindi ambapo mimi nimeona tukio basi. Nilala, nilipolala nimeamka nikawa nasikia makelele ya mama anaita, wezi, njoo mtusaidie, tumezidiwa huku. Wakati mama anaita makelele, baba tayari chini kashafanyaje? Damu zinamtoka, ina maana washafanyaje? Washamzuru. Baada hapo tukawa tunasaidia na mama, mama anafunga mlango na mimi nafunga mlango ili wasiingie ndani. Maana kabla mimi sijafika pale, dadangu naye alikuwepo. Alikuwa anasaidia na mama. Wote wanasukuma mlango, wale wezi wanasukuma mlango waingie ndani na dadangu naye anasukuma mlango wafunge ili waitie kelele za wizi zikiwa ndani. Baada hapo pukushani hizo, mimi nikawa na mama tunajaribu kufanya kufunga mlango. Mama akasemaje, kuna kitu hapo inabidi tukitoe hapo nje kidogo ili mlango tufunge vizuri. Wakati najitahidi nasikia sasa mama anachokisema kwamba tuachie mlango kidogo ili tu kuna kitu mama akasema tukisogeze vizuri, tusogeze vizuri mlango tufunge vizuri. Nikarudisha mlango kidogo kama hivi, kama nafungua ili tukae vizuri. Ile nafungua hivi ndo nikaona kama watu wavulana wamesimama hapo, siwezi kuwatambua kwa sura kwa sababu ulikuwa usiku. Alafu kwa bahati mbaya taa yetu hapo nje haitoi mwanga. Kwa hiyo huwezi kumtambua kwa usiku ni mtu gani. Sijaweza kuwafahamu. Lakini wakati ambao mimi nafungua ule mlango sasa naweka vizuri ili tufunge vizuri wasije tena wakapush kwa mara ya pili. Ndo mmoja akachukua, mimi nikajua jiwe, maana nikaona tu kama jiwe kawaida tu, nikaona kama jiwe. Lakini baadaye ambao waliokuwepo hapa asubuhi, maana tumeenda hospitali asubuhi, waliokuwepo wakasema sio jiwe, ile ni chuma amekurushia. Hapo tu ndo maelezo niliokuwa nayo.
Wewe waliingia chumbani zaidi ama ni wapi mpaka kukumbana na zohama hiyo usoni?
Ni sebleni hapo kwa sababu ni mlangoni, mlango wetu upo karibu na sebule, sio chumbani.
Unafikiri walikuwa kama wangapi hivi kwa macho ya haraka haraka?
Siwezi kutambua kwa sababu mimi nilomuona ni huyo tu ambaye alinipiga ile jiwe. Ni mmoja tu, japokuwa mzee wangu ana maelezo zaidi kwa sababu yeye ndo aliyeumia zaidi, aliyopambana zaidi katika kuokoa kitu.
Na wakati mkipambana labda walikuwa wanakuambieni wanataka nini?
Hamna chochote. Yaani mimi nimekutia hiyo situation, nimekutia ni hiyo hiyo tu. Hamna situation nyingine yoyote.
Kuna kitu chochote mmeibiwa?
Yeah, tumeibiwa kipo.
Nini na nini?
Tumeibiwa TV tu peke yake. Lakini pia walichukua nini? Walichukua kingamuzi, lakini kwa bahati nzuri dadangu naye alikuwa anabishana nao akakitupa kama chini akakidondosha. Yeah.
Vipi kwenye nyumba hii ni wangapi ambao wamejeruhiwa kama wewe hivi?
Wamejeruhiwa watatu, sana sana babangu Wa pili dada yangu, mimi tu kama hivi kama unavyoona hivi sio sana.
Naitwa Paulina John. Ilikuwa usiku tumelala, nikasikia makelele ya wizi, nikagundua ni sauti ya mama. Baada ya kutoka nikakuta mlangoni mama anashindana na au PANYA ROAD wana, yani kama wanagombea mlango. Wakati nasaidia kufunga mlango ili waondoke, kwa sababu wakati natoka chumbani nikakuta baba yetu wamempiga sana, damu zinamwagika na amepoteza fahamu. Kwa hiyo si pale tulikuwa nadhani mimi sababu ya kunipiga hivi kwa sababu walikuwa washafanikiwa kuchukua TV. Nilipata sauti kubwa ya kuita wezi wezi, ndo wakati najitahidi kuwapush nje tufunge mlango, nadhani hapo ndo walikuwa wamefanikiwa kunipiga hapo sehemu, kwa sababu wakati napigwa sikuwa nasikia hayo maumivu, nimekuja kusikia maumivu kuona damu zinaruka. Baadaye nikajigundua kama nimepata jeraha.
Unawezaje kujua kwamba majambazi hao au wahalifu hao ni PANYA ROAD na si wahalifu wengine?
Kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunaita kwa mategemeo tupate msaada ya majirani, badala ya wao kuondoka majirani ndio wakajitokeza. Sasa jirani yetu akasema wakati yeye anasikia makelele ya sisi kuja kusaidia, akawa ameona kundi la vijana wengi zaidi wana silaha, ikabidi afunge mlango wake naye abaki ndani kwake.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ni PANYA ROAD kabisa na si wahalifu wengine labda.
Yaani hata kama ni wahalifu wengine, lakini wamekuja kwa ule mrundiko wa PANYA ROAD, kwa sababu na wenyewe hawajaja wachache, wamekuja wengi.
Okay, mlishajeruhiwa baada ya hapo labda mlikwenda kutibiwa wapi na kuripoti wapi?
Tuliripoti kituo cha polisi mwisho, tukaenda kutibiwa Sinza Palestina. Yes.
Poleni sana dada.
Asante.
Kwanza awali ya yote
Sasa na jina?
mimi naitwa, nijitambulishe, naitwa Richard Pascali Mkude. Ni mwanafamilia ambaye babangu mzazi na wadogo zangu wa kike wawili wamejeruhiwa na hao watu ambao wanasadikika ni PANYA ROAD. Yeah. Kitu ambacho naweza kusema kuhusu issue ya kwa nini mimi nimehusisha hili tukio na PANYA ROAD ni namna ambavyo wajamaa wamekuja kuiba hapa nyumbani. Hawakuja kwa njia kwamba ya kificho au nini, wamekuja kwamba wametuvamia. Wametuvamia na inaonekana kabla walichokifanya walizunguka nyumba nzima. Na kitu kingine, kitu ambacho mimi naweza nikakiona, inaonekana wanapokuwa wanavamia nyumba wakiingia, yani wanaingia hadi pia pengine labda kila chumba, kwa sababu kama mtapata nafasi mkizunguka chumba cha katikati cha kwangu, dirisha limechanwa, maana yake walikuwa wanafanya kama survey. Wajue kuna mali gani. Sasa hapo sebuleni TV ndio ilikuwa iko wazi, na kama unavyoona madirisha yetu huku Swahilini, kwa wakaiona kwa urahisi, wakaona hichi ni kitu tayari chenye thamani, tunaweza tukaanza nacho. Kwa sababu ni tukio la ndani ya dakika 3 hata 5 hazizidi, tayari walikuwa washachukua TV na wanatoka nayo nje. Ya, mzee wangu wakati anataka kubishana naye yule mwenye TV akajua akijua yuko peke yake, kumbe kuna wengine wapo, ndo wakampiga na mapanga na ngumi, kwa ameumia jicho na ameshonwa manyuzi kichwani.
Baba huyo.
Baba, na alizimia kabisa, alipoteza fahamu na ametoka.
Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyomsikia mwana wa familia akizungumza, yani PANYA ROAD kila wanavyojaribu kudhibitiwa, lakini inaonekana kama ukizima hapa wanafumukia pale. Ndio kama hivyo sasa serikali nafikiri ijaribu kutafuta njia mbadala za kuweza kumaliza tatizo kama hili. Kaka, ulikuwa na ushauri wote kwa serikali labda?
Ushauri kwa serikali, najua serikali kwa maana jeshi la polisi wanashirikiana na hawa polisi jamii, kwa maana wanajulikana sungusungu, lakini inaonekana nguvu ya sungusungu haitoshi kwa sababu polisi sio rahisi kufanya doria ndani ya mitaa ambayo sisi tunaishi, kwa sababu mitaa yetu sisi haipitiki magari, haipitiki baskeli, ni njia za miguu na ni vichochoroni, yani huku sisi ni squatter, yani uswahilini kabisa kabisa. Kwa hiyo wale sungusungu ambao wapo wanajitahidi kwa nafasi yao, lakini Wanazidiwa aidha kimaarifa au wale watu ni kwamba wako wanaonekana jinsi walivyo, yani wao wako tayari kwa lolote, ikiwezekana kama sio wao kufa basi wao kuua. Hali sio nzuri. Na mimi nimekuwa nikisikia tu Panya Road, lakini sasa hizi nimeshaweza nikasema nishakuwa shuhuda mkubwa sana, kwa sababu kwa kweli imekuwa imetushangaza sana hii tukio sana sana. Yeah, kwa hiyo hawa polisi jamii wangeongeza nguvu, ingekuwa inafanyika doria, lakini doria isifanyike doria, doria ifanyike kwa maana pia ya kufanya, yani sio doria ya mazoea kwamba mtatembea tu imefika muda fulani imeisha. Jaribu hata kujua njia zao, kujua mida na kuonesha nguvu kwamba yani watu washirikiane, kuanzia wajumbe wa nyumba kumi mpaka viongozi huko wajua mtaa na wapi, washirikiane.
Kwani mtaa mna sungusungu?
Sungusungu tunao. Hata jana wakati tukio tunatokea, kati mzee tunamkimbiza hospitali, tumekutana na sungusungu njiani, lakini tayari tushapiga yowe, tushaumia, tunaona sungusungu tumekutana nao njiani. Ingawa wametusaidia, tumeweza kupata PFCA kwa haraka kwa sababu sungusungu walioshana na jeshi la na kituo cha polisi, tukapata PFCA haraka na tukaenda hospitali tukatibiwa haraka. Kwa hiyo tunashukuru Mungu hatukupata usumbufu. Yeah. Walionyesha ushirikiano wao wa kutosha kabisa.
Poleni sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.